Endelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Leonidas Tutbert Gama, mbunge wa Songea Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya wananchi wa Songea mjini swali langu namba 428 sasa lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Leonidas Tutbert Gama, mbunge wa Songea Mjini, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwepo na changamoto ya upotovu wa vocha za ruzuku ya pembejeo unaofanywa na watumishi wasio waadilifu kwa kushindwa kusimamia ipasavyo utaratibu huu katika halmashauri zao. Serikali inaendelea na taratibu za kuwachukulia hatua watumishi wanaohusika na ubadhirifu katika mfumo wa ruzuku za pembejeo. Hii ni pamoja na kupelekwa mahakamani wahusika, na baadhi ya kesi zimeshatolewa hukumu ambapo wahusika wanatumikia adhabu mbalimbali ikiwemo vifungo, kushushwa vyeo na kufukuzwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili mpango wa ruzuku uweze kunufaisha wakulima wote nchini, wizara yangu inaandaa mapendekezo ya mfumo wa ruzuku ya pembejeo ambao utawafikishia wakulima wote pembejeo zikiwa na ruzuku na zipatikane popote nchini na kwa wakati wote, na hivyo kuongeza tija na uzalishaji na kuwa na uhakika wa usalama wa chakula katika ngazi ya taifa na kaya. Kwa kupitia mpango huu ni wazi kuwa bei ya mbolea itapungua na hivyo kuwezesha wakulima wengi zaidi kumudu kununua mbolea na kuzitumia ipasavyo. Aidha, serikali ina mpango wa kuwezesha ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea nchini katika wilaya ya Kilwa. Tayari wawekezaji wa ujenzi wa kiwanda hicho wameshapatikana na kwa sasa majadiliano kati ya wawekezaji hao na serikali yanaendelea. Kama kiwanda hicho kitafanikiwa kujengwa, kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mbolea tani milioni 1.2 kwa mwaka. Vile vile kampuni ya Life Support System inatarajia kujenga kiwanda cha mbolea katika wilaya ya Kibaha kitakachokuwa na uwezo wa kuzalisha tani 500 kwa siku. Mkakati wa ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini utawezesha upatikanaji wa mbolea kwa gharama nafuu, hivyo kuwezesha wakulima wengi kutumia mbolea na kuongeza tija na uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mchango wa wakulima wadogo katika kuhakikisha kunakuwa na chakula cha kutosha nchini na inapongeza sana juhudi zinazofanywa na wakulima hao. Aidha, serikali inatambua umaskini wa kipato walionao wakulima hao na ndio maana inakuja na mipango mbalimbali ya kuwasaidia ikiwa ni pamoja na ruzuku katika pembejeo za kilimo.
Mheshimiwa Leonidas Tutbert Gama, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii nishukuru kwa majibu ya wizara, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wananchi wa Songea mjini na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wanapata shida sana ya kupata mbolea kwa wakati, mbolea huchelewa sana kufika, lakini vile vile wanakopwa mahindi yao pamoja na kununua mbolea kwa bei kubwa, lakini wamekuwa wakikopa mahindi yao na NFRA. Matokeo yake wakulima hawa wanaendelea kuwa maskini, wanateseka sana. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwa wakulima hawa wanapata haki yao kwa muda unaostahili? La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Disemba mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifanya ziara Songea mjini na alipata bahati ya kutembelea ghala la hifadhi ya mahindi la NFRA na alikutana na matatizo mengi ya wananchi pale NFRA na akatoa maagizo. Agizo moja alitoa la kwamba NFRA hivi sasa inunue mahindi moja kwa moja kwa wakulima badala ya walanguzi. Lakini la pili, alitoa maagizo kwamba bei elekezi ya serikali ihakikishe inamfikia mkulima wa kawaida kule anakolima. Na ya tatu, aliagiza kwamba magunia ambayo yamekuwa yakitolewa kwa walanguzi na kwa hiyo kuwalangua wakulima wa kawaida, alipiga marufuku, akataka magunia yote wapelekee wakulima wa kawaida wa mahindi. Sasa nataka niulize, je, wizara imejipangaje kuhakikisha inasimamia maagizo haya ya Waziri Mkuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Leonidas Gama kama ifuatavyo. Ni kweli kama alivyosema kwamba mbolea mara nyingi hazifiki kwa wakati na imekuwa ikiuzwa kwa bei ya juu, na ndio maana nimeeleza katika maswali, katika jibu langu la msingi kuwa tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba ruzuku zinapatikana kwa bei nafuu kwa kujaribu kuhuisha utaratibu mzima unaotumika kwa sasa wa kulipeleka pembejeo kwa wananchi. Ni mtaarifu tu Mheshimiwa mbunge kwamba katika msimu utakaokuja, maanake tukianza kutekeleza bajeti yetu ya mwaka unaokuja wa fedha, hatutasikia tena kitu kinachoitwa utaratibu wa vocha wa kupeleka pembejeo kwa wakulima. Tutakuwa na utaratibu mpya kabisa na tunaamini kwamba kwa kiasi kubwa itaondoa shida iliyopo. Lakini vile vile nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba tatizo lingine ambalo linatokea Ruvuma kama ilivyo katika maeneo mengine nchini ni kwa sababu malipo ya mahindi kwa wakulima yanachelewa kwa sababu kunakuwa na walanguzi wakati. Nimfahamishe tu kwamba kwa sasa utaratibu huo utaondolewa, wakulima wanakuwa wanalipwa moja kwa moja. Lakini vile vile nipende kujibu swali lake la pili la nyongeza kuhusu ziara ya waziri mkuu aliyofanya tarehe 6 Januari mwaka huu Ruvuma, ambapo pamoja na mambo mengine alitoa maagizo matatu kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Moja ni kuhusu kuwaondoa watu wakati. Nimweleze Mheshimiwa mbunge kwamba maagizo ya waziri mkuu sisi tunayafanyia kazi, na nimhakikishie kwamba kuanzia sasa mahindi yatanunuliwa moja kwa moja kutoka kwa wananchi na sio kupitia kwa watu wakati. Lakini vile vile kuhusu bei elekezi, nimweleze kwamba kuanzia sasa bei ile ya dira, bei elekezi ambayo inatolewa na NFRA, bei hiyo ndio inatumika kununua mahindi ya wananchi, na hakuna mtu yote atakayeruhusiwa kwenda kuongeza bei hii, kupunguza bei hiyo. Kwa hiyo watu wakati hawataweza tena kufanya biashara kama hiyo. Lakini vile vile kuhusu magunia na vifaa vingine, nimhakikishie vile vile Mheshimiwa mbunge kwamba agizo la waziri mkuu kuhusu hili linatekelezwa na kwamba sasa magunia yanapelekwa moja kwa moja kwa wananchi na sio kupitia kwa watu wakati.
Mheshimiwa Venance Mwamoto.
Mheshimiwa, pamoja na jibu lako zuri, naomba niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa moja ya usumbufu mkubwa wanaopata wakulima ni swala la usambazaji wa pembejeo ambao haufiki kwa wakati, lakini tatizo kubwa ambalo linasababisha hilo ni mawakala kuto kufikisha kwa wakati, na mawakala wamekuwa wakilalamika kwamba hawalipi pesa za usambazaji. Mpaka leo ninapozungumza, kuna baadhi ya mawakala waliosambaza mwaka jana ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya makampuni makubwa kama TFC na Minjingu hawajalipwa. Sasa serikali haioni kwamba tutaendelea na hii zoezi la kuwasaidia wananchi na kuto kuwasaidia wengine wanaosambaza ni makosa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venance Mwamoto kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba kumekuwa na ucheleweshaji wa malipo kwa mawakala wanaotoa huduma za ruzuku. Nimhakikishie tu kwamba tatizo hilo linashughulikiwa sasa na wizara inaandaa malipo ili utaratibu wa kuwalipa uweze kuanza bila kuchukua tena muda. Lakini nimweleze kwamba na kama nilivyosema nilipokuwa najibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gama ni kwamba utaratibu mzima unaotumika kwa sasa ni mbovu, ndio umetuleta hapa. Ni utaratibu ambao hauwanufaishi walengwa. Watu ambao wamenufaika sana na mfumo tulionao sasa wa pembejeo ni wajanja wachache. Mara nyingi pembejeo hizo hazifiki kwa wananchi, lakini hata pale zinapofika zinachelewa. Kwa hiyo nilichosema ni kwamba wizara yangu iko katika hatua za mwisho za kukamilisha utaratibu mpya ambao ni tofauti na huu, Ili kuweza kuondoa changamoto hii, pembejeo ziweze kufika kwa wakati na kwa bei ambayo wananchi wanamudu, lakini vile vile kusiwe tena na malalamiko haya ya ucheleweshaji wa mawakala kulipwa.
Mheshimiwa Faida Bakari.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mbali na tatizo la upatikanaji wa mbolea kwa wakati kwa wakulima, lakini kuna tatizo kubwa la elimu juu ya utumiaji wa mbolea hizo kwa hao wakulima. Je, serikali imejipangaje juu ya kutoa elimu endelevu kwa utumiaji wa mbolea hizo hususan kwa wakulima wanawake ili kupatikane mazao ambayo yanatija? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Faida Bakari, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kama alivyosema kwamba kuna changamoto kubwa ya elimu na ufahamu miongoni mwa wakulima wetu kuhusu utumiaji wa pembejeo. Nikiri kabisa kwamba moja kati ya matatizo ya matumizi ya pembejeo kuweza kuongezeka nchini kwetu ni kwa sababu ya hamasa ndogo ambayo wananchi wanayo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba zoezi la kutoa elimu na uhamasishaji lazima niende sambamba na utoaji wenyewe wa ruzuku ili hatimaye wananchi waweze wenyewe kujinunulia, kwa sababu utaratibu wa kutoa ruzuku kwenye pembejeo sio endelevu. Kwa hiyo ofisi zetu za kilimo na maafisa wetu kilimo walioko kwenye halmashauri wanaendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia pembejeo, na hii ni bila kuchagua kama ni wanawake, bila kuchagua jinsia, wakulima wote wanapatiwa elimu hii, na tutaendelea kuhamasisha wananchi wetu waweze kutumia pembejeo.